Mheshimiwa, katika vitu ambavyo kiukweli umefanikisha kwa nafasi yako, mimi nasema ni michezo, ni sport. Sikumbuki vizuri, ila nakumbuka kuna kitu ulituahidi kwenye michezo wakati unaingia.
Kwa upande wa michezo niliahidi serikali italipia makocha, nimetimiza ahadi. Netiboli tuwapatia kocha, ngumi usiseme, soka ndio kila mwaka tena, kila wakifukuza na kuleta mpya tunalipa tu.
Ah, da kweli hawa kina Maximo, huyu Jan Poulsen, Kim Poulsen, Jacob Michelsen, huyu kibabu wa mwisho Martin Noy Mustachi. Lakini pamoja na yote hayo,
Timu yetu ya taifa haifanyi vizuri sana. Tulianza vizuri tukatumaini, na mimi nikawa nakwenda kiwanjani pale navaa na jezi.
Hiyo hata mimi nakumbuka mheshimiwa, silikuwa navaa tracksuit za bendera ya Tanzania, unakuja pa, lakini ile ghafla ulikatisha mheshimiwa, ghafla ukawa hauji tena.
Baadaye wakaniambia, unajua mzee, ukija wewe timu hii haifanyi vizuri.
Sasa hapo walikuwa wanamaanisha nini mheshimiwa?
Wanataka kusema mimi nina mkosi. Nimeacha kwenda kabisa kwenye mpira, hata wakihama kutoka Dar es Salaam wakihamia Unguja tatu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mie sio tatizo, tatizo wao wenyewe.
Unguja tulipigwa ngapi?
Tatu.
Mheshimiwa umechoka, pole, ndo hivyo tutafanyaje? Lakini mheshimiwa, nakumbuka tulienda pia South Africa kule COSAFA. Unakumbuka tulipigwa ngapi ngapi?
Tatu.
Naam. Baada ya hapo sasa tukatoka tukaenda Misri, tukaenda kucheza michuano ya kufuzu mataifa ya Afrika 2017. Tulipigwa tena. Sijui kama unakumbuka tulipigwa ngapi?
Tatu.
Do. Ila kiukweli kabisa inasikitisha sana mheshimiwa. Yani hivi hapa tufanyeje mheshimiwa? Watanzania tufanye nini hapa?
Tujiulize kwa nini, kulikoni? Lazima, hatuwezi kuendelea hivi.